Jina naitwa Omar Almachano SF, au kwa jina jingine naitwa mrakibu wa kikosi cha zimamoto na uokozi kanda ya Kaskazini Pemba. Chanzo cha moto ni uchomaji wa mkaa katika eneo hili ambao ni shamba la serikali linalomilikiwa na ZSTC. Kwa hiyo chanzo hichi kimesababishwa na wananchi kwa uzembe baada ya kuchoma mkaa na badala yake wao wakatoweka baada ya moto kuwashinda. Kutokana na tatizo hili, tunashauri kama sisi kikosi cha zimamoto kwamba katika hao wanaochoma mikaa waache mara moja, kwa sababu ni katika tatizo kubwa la kusababisha serikali hasara iliyokuwa kubwa ambayo si ya lazima. Na ekari zilizoungua ni ekari 30, na zaidi iliyoungua ni mikaratusi ambayo ni yenye thamani zaidi kuliko mikesia.
Mkurugenzi mwendeshaji wa Shirika Taifa la Biashara ZSTC. Kwa masikitiko makubwa tumepokea taarifa ya moto wa kuungua kwenye shamba letu la mikaratusi lililopo eneo la Kishindeni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Na tumefika hapa tumekuta juhudi mbalimbali kutoka kwa kikosi cha zimamoto wameendelea kwa kuzima moto huu, na baada ya kutembelea maeneo ambayo yaliyoathirika tumeona kwamba chanzo cha moto huu kuna tano ya makaa ambayo kuna mwananchi ambaye asiyejulikana alifanya tano pembeni mwa shamba hili, lakini baada ya kutoa makaa yake inaonekana yale makaa yalikuwa hayajatoka moto na makaa yale yaliunguza na kusababisha moto huu kuenea katika shamba. Athari iliyopatikana kwa haraka haraka tuliona sasa hivi ni karibu ya hekta 30, kwa sababu shamba hili lina hekta 62. Kama utatembelea kule utaona kule barabarani imetoka kuanzia huku mpaka barabarani kule kuna mikaratusi ambayo imeshaungua. Kwa hiyo kwetu sisi ni hasara ile, na ni hasara kwa sababu vile vile kama shirika imechukua juhudi kubwa ya kuona kwamba inapanda miti hii kwanza kwa ajili ya kulinda mazingira ya eneo hili.
Ila vijana wasiwe na pressure sana na nini hizo, tutaweka utaratibu wote katika kufanya biashara hapa, lakini wasifanye fujo, kashachimba kashachimba
Kama tunavyojua eneo hili mwanzo lilikuwa likilimwa likichimbwa mchanga, lakini serikali kwa makusudi mazima ya kulirudisha eneo hili kwenye uoto wake wa asili walikabidhi ZSTC kwa ajili ya kupanda mikaratusi ili kulirudisha. Kwa hiyo tunasikitika kwamba wananchi ambao sio waadilifu wamesababisha athari hii kuendelea kutokea. Na kama tunavyojua, karibuni tulikuwa na kampeni kubwa ya kupanda miti kipindi cha Mwenge. Tulikuja hapa tukapanda miti na kampeni kubwa, na kama shirika tunaendelea kupanda miti kila siku ili kurudisha uoto wa asili wa maeneo haya, lakini vile vile kama shirika kuweza kupata malighafi ya kuzalisha mafuta ya mikaratusi kwenye maeneo haya. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi, tunaomba kwamba waache hizi tamaa za kukata mikaa kwenye maeneo haya ya karibu ya hizi rasilimali ambazo serikali na taasisi zake imewekeza kwenye hela nyingi, kwa sababu yeye anakata makaa anafaidika yeye mwenyewe binafsi, lakini aangalie kwamba kwenye mlolongo mzima wa thamani wa miti iliyoathirika, basi utakuta kuna watu wengi wameathirika. Hapa kuna mabwana shamba, kuna watu ambao kwenye viwanda vyetu wanazalisha mafuta, kuna uzalishaji mwenyewe utaathirika kwa sababu tulitegemea malighafi hii iende ikazalishe ili shirika lipate fedha, lakini vile vile liendelee kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi na kwa wafanyakazi wake.
Taarifa ya kuingia kwa moto katika shamba hili la mikaratusi ambalo lipo Kishindeni kwenye shehia hii ya Wingwi Mapofu, moto ambao umepelekea kupata hasara kubwa katika maeneo haya. Na niweze kusema tu kwa haraka haraka, chanzo cha moto huu ni tano, kwa sababu tumeona kwamba kuna tano pembeni ya. Niendelee kuwaomba jamii, kwanza tuachane na kuwasha moto ovyo, jambo ambalo hapa pangekuwa na majumba, basi eneo hili majumba yaliyopo katika eneo hili yangeweza kuathirika. Kwa hiyo niwaombe jamii yangu, kwanza upigaji wa tano huu haukubaliki, jambo ambalo ni kinyume na sheria, na mwisho inapelekea hasara kama hii tulivyoona. Na serikali ya wilaya kwa kushirikiana na ZSTC tunakuwa tunachukua juhudi kubwa kuhakikisha tunapanda hii mikaratusi ambayo inakwenda kusaidia taifa letu. Kwa hiyo niendelee kuambia jamii, lakini pia kuwatambulisha polisi tuweze kumtambua huyu ambaye amefanya uhalifu huu.
Kwa jina naitwa Alhamisi Omari, ni mkazi wa Kinazini. Nipo hapa kwenye janga la moto Kishindeni.
Umeingia moto na chanzo cha moto ni tano, na watu ambao kwa wanapiga tano katika shamba la serikali ambao kwa mna mali ya ZSTC mikaratusi kwa ajili ya utengenezaji wa mafuta. Leo kumeingia moto kwa ajili ya ile tano na mkaa wake ndo ambao kwa umesababisha kuwaka kwa moto na upepo. Kuna mtu ana tano alikuja akafukua akaondoka, mkaa akauacha open na bado una moto. Upepo ukaja ukawasha ule moto ukakoleza tu, kwa sababu moto ulikuwa tayari umo katika mkaa, ukakoleza upepo, ndio chanzo chake cha moto. Vijana, kazi ya kupiga tano si kazi mbaya, lakini sisemi kwamba ipigwe au kama ni kazi nzuri, ila kwenye vyanzo kama hivi vya chanzo cha moto ambao kwa ukianza tu unakuwa mkubwa, ningeomba vijana wenzangu tusipigeni tano maeneo hatarishi kama haya.